Mungu wako. Akili zako ziko sawa? Kinywa chako kiko sawa? Macho yako yanapoangalia yanaangalia sawa sawa kwa watu wengine kwa kufurahi? Masikio yako yanaposikia yanasikiaga sawa sawa habari ni habari njema au ni mbaya zinazoingia kila siku kinywani mwako kwenye masikio? Alafu kwenye moyo huko na kwenye nafsi yako kukoje? Sasa katika vitu vyote umevikusanya sasa hivi ni vitu vibovu. Alafu Mungu anasema utoe kimoja wapo sasa kiwe cha thamani. Najua inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ujue ni kipi kibovu ulicho nacho. Unaviona vyote vizuri. Wakati uko ndani ya mwili wako vibovu vingi viko vinavyotunza taarifa za mabaya tu. Vipo vinavyotunza chuki tu. Viko vinavyotunza uchoyo tu. Viko vinavyotunza umimi tu. Viko vinavyotunza asitake anisogelee mtu wa namna hii. Viko vinavyotunza alinitendea, hatakiwi kuwa mtu wa karibu yangu. Viko vinavyotunza masengenyo. Viko vinavyotunza uadui. Viko vinavyotunza kumwona huyo mtu hana Mungu ndani. Viko vinavyotunza mimi ni zaidi ya mtu mwingine. Wakati tunakuona wewe unaweza ukaanguka muda wote, tukachimba kaburi tukakuzika. Uko zaidi ya mtu mwingine wapi? Anayedumu ndio yuko zaidi ya vitu vingine vyote. Anaitwa nani? Yehova. Usijidai, wewe ni kitu cha kunyauka muda wote. Na ukijua hivyo, thamani yako inaporomoka, unampandisha Mungu, ndiye mwenye thamani. Cha kutoa cha thamani ni upendo. Katika vyote ulivyo kwenye moyo wako na makorokoro yote, toa cha thamani ndio chenye upendo, ndio kitasafisha mambo yote mabaya hayatakaa ndani ya moyo wako. Lakini ukikosa hicho, wewe ni korokoro. Unakufa nayo.
Fuatilia Maachilio Online TV kila siku, na kama bado hujasubscribe, subscribe, gonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa urahisi. Like, comment na ushare vipindi vyetu vya kila siku. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.